Anyway, nimesikia Mange kafunguliwa kesi sijui ya economy, sasa si economy ya biashara ipi? Samia, wewe ni malaya mchafu, ni kichaa. Kwanza Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote. Niwaambieni ukweli, hii wanataka kututoa kwenye focus za mambo yetu ya maandamano na sehemu tulikofikia. Mange, mlijua hilo kabisa, Watanzania wote kwa ujumla. Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote, wala mimi wala mtu yoyote. Hicho cha kwanza, wametumia mambo ya kitoto. Kitu kingine, hata yenyewe wenyewe ambao mko hapo hapo Tanzania, hapo Tanganyika hapo, kama umepata tatizo kwa mfano, ukasema ukimbilie, yani uende kwenye ubalozi wowote wa hapo Tanganyika, ubalozi wowote. Ukishaingia kule kwenye ubalozi umepokelewa, tayari uko nchi nyingine. Si polisi, si mahakama, si nini, hawawezi kusema kutoa hata kibali kwamba ingieni kule mkamate kwa nguvu. Hapana, umeshaingia uko nchi nyingine. Wale pia wana nini? Wana nani zao, wana sheria zao. Si mnanielewa? Mtu ambaye yuko hapo Kenya tu, hapo Kenya, hawawezi kusema kwamba eti wanaweza kwenda kumkamata, awe na jina siwe na jina. Sio kwamba yani Ulaya ama Asia, no. Hapo Kenya. Mnakumbuka ndugu zanguni, kuna wanahabari hapo Kenya wamefanyiwa vitu vya ajabu sana, ukatili wa hali ya juu sana kwa Tanzania. Na Samia ndiye aliwatuma wale wafanyie vile wale wa Kenya. Na kuna kipindi kwenye uchaguzi alikuwa anaongea, mnaona tulivyowafanyia wale jamaa, walitaka kuja kwenye nchi yetu kutaka si nini. Wale walipigwa vibaya, wakapotezwa mpaka fahamu na wakafirwa sana. Waliongea na wao kwenye vyombo vya habari hivi vinavyoongea, wakafirwa sana na hao polisi wa Tanzania, walichezewa michezo mibaya. Sasa fikiria, Mange yuko Marekani. Marekani yenyewe imemkataa Samia, si mnanielewa? EU yenyewe imemkataa Samia, ana kesi kila kona. Halafu wana uwezo gani? Kwa kutumia kipengele gani? Kwa kutumia mamlaka gani kwa nchi iliyooza hiyo kwenda kumkamata Mange? Wanataka kututoa kwenye focus ya nini? Ya maandamano. Akili mkichwa Tanzania, tarehe 9 nchi nzima, wazee, vijana, watoto wote tutakuwa barabarani. Ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ndugu wa Tanzania wenzangu,
価格アラートを受け取る。
sorry guys,
今すぐ航空券を購入。
anyway, ndugu wa Tanzania wenzangu, Watanganyika wenzangu, Mange hawezi kufanya chochote. Dada wa taifa, relax, chill up, kula wali, kula pilau, fanya everything. Tarehe 9 mwezi wa 12 tupigilie hapo. Huyu malaya mchafu tunafuata mpaka Ikulu. Uwe na bango usiwe na bango, ni siku ya uhuru kutoka kwa hawa makaburu weusi. Hawa makaburu weusi wameua wao watoto, wanataka tusiongelee hiyo, wameua Tanzania wenzetu. Datu wamekufa zaidi ya watu 7,000. Mwanza zaidi ya 10,000. Watu wamekufa mamia ya watu. Sasa hivi kamera zote zinaonyesha. So wamejifanya wamekataa. Walifanya wanakataa. Hadharani wakaumbuka. Wana cha kusema. Oh, hawakuwa Tanzania, walikuwa nini? Waliumbuka hadharani. BBC. Vyombo vya habari vyote vya Tanzania umevishika hapa. Hawataki waongee. Wasanii wamewashika hapa. Hawataki waongee chochote. Waliokuwa maboyo wajinga na wao wameenda kushika masikio. Anyway. Sasa nakuja kwa hili neno la hichi kitu cha Mange. Mange hawezi kufanywa chochote. Hawezi kufanywa lolote, dada wa taifa. No, hawawezi. Mimi kama mama wa Magezi ninawaambia tu focus na maandamano na kitu kingine. Dada wa taifa, unalijua hilo, hawawezi na hawawezi na hawezi kutokea. Hao ni ambao wanajidanganya, wanajitekenya na wajidanganya mwenyewe. Mange kashaongelewa mara nyingi sana kwenye bunge la Tanzania. Ameshatoa hoja nyingi sana, naye mkamate wanajita leo tunaenda kumkamata kesho lelelele. Tumeshafanya kila kitu, anarudishwa lelele. Kuna mahakimu walikuja. Waliongea sana, tumeshafanya kila kitu.
Nchi za wenzetu sio nchi za kutapika. Kuwaga tu hawatapiki, ni mradi tu kutapika. Kabla hamjaenda kusema mnaenda kumshtaki Mange kwenye sio kwenye nini?
Habari zenu Watanzania,
Hey, Mange huyo
dada yenu nimepatikana, dada yenu nimepatikana, nikwambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa ninavyowaambia,
hawakufanya chochote, chill up baby.
Ndio nimeletewa habari, yani kama wana wago ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri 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 mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndo nimeletewa.
Wasije kuweza huko Marekani. Thank you.
Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu. Ndugu zangu, nimefunguliwa economic case, nimefunguliwa economic case Tanzania.
Kilanga Samia kiluwaji hilo. Twende. Na hiyo economic case na vitu gani?
Navyoambia nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni.
Wanachekesha maskini. Ah, kesi yenyewe ndio hiyo. It's December for tumeiona.
Ndio hiyo mmeiona. Hii kesi ni serious, sio kesi ya kijinga ndugu yangu, maana ni economic case. Hii kesi ni deportable.
Aya, economic case si economic case. Wewe ndio umeuza Mikumi, wewe ndio umeuza bandari, wewe ndio umeua wananchi, wewe ndio umepiga risasi, wewe Mange ndio umefanya nini? Hawa watu waache kututoa kwenye reli. Wana mambo sana ya kisange, ya kisenge, ya kipumbavu, ya kijinga sana. Mange, aze Mange Kimambi. Tuendelee kupigilia Ikulu, tuendelee kupigilia ndani. Focus kwa mambo yako, asikutoe kwenye reli. Haya mambo yako kiboya, asante, lakini hawawezi kufanya chochote and as you know that. So kama nimevyowaambia, ukiwa tu Tanzania pale ukakimbilia kwenye ubalozi wa nchi yoyote, ukaingia kule ubalozi, hawana jeuli hata kwa lazima kuja kukukamata. Tayari uko kwenye nchi nyingine ambayo ina taratibu zao, ina sheria zao tayari. Yaani sio kama umepata ndege umeenda nje, umeshaingia kwenye ubalozi wa nchi yoyote, hawana cha kukufanya, kwa sababu kila nchi ina sheria zake. Si mnanielewa? Sembuse Mange yuko Marekani. So tusione kwenye focus hiyo. Dada Mange, jamani, dada wa taifa, chuchu zako haziminywi. Anaziminya huyo baby boy wako huko nyumbani. So tu focus kwenye vitu vyetu. Tarehe 9 mwezi wa 12 bado tuna siku tu 7. Tuna siku 7 tu zimebakia, wapenzi wangu. Watanganyika wote tunatoka nje. Huu ukandamizaji, utekaji, mauaji, kutubamaza, kuiba, kuuza bandari, makaa ya mawe, misitu na kila kitu ni tarehe 9. Na ni maandamano yasiyo na kikomo. Ase mnajua mimi ni mother of Gezi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Wa Tanganyika. Niko na nyie. Nitawafurahisha kuhusu huyu malaya mchafu Samia Suluhu Hassan kumara mama yako. Nyoko. Achana kwanza na dada wa taifa, unapoteza muda na unalijua hilo. Unalijua hilo. Marais watu walishindwa, nani we malaya? Kwenda huko. Anyway, nimesikia Mange kafunguliwa kesi sijui ya economy, sasa si economy ya biashara ipi?
Ya, asante sana. Huyo ni mwanamtindo ambaye anajulikana kama Rachel Dangwa akizungumzia tu yale mashtaka ambayo ameweza kufunguliwa Mange Kimambi ambaye pia ni mwanamtindo ambaye anajulikana sana kuongea wazi.
Samia, wewe ni malaya mchafu, ni kichaa.
Na Mange Kimambi sasa hivi analaumiwa kwa maandamano ambayo iliweza kufanyika baada ya uchaguzi pale nchini Tanzania, na sasa hivi ameweza kuwekewa mashtaka ambayo inafaa arejeshwe nyumbani hapa nchini Kenya, hapa nchini Tanzania, ambapo wengi wameweza kushangazwa na tukio hilo ama jambo hilo ambayo Mama Samia Suluhu anajaribu kufanya ili aweze kumkamata ama kumchukua yule ambaye anasemekana kwamba aliweza kuchochea maandamano ya tarehe 29 baada ya uchaguzi.
Kwanza Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote. Niwaambieni ukweli, hii wanataka kututoa kwenye focus za mambo yetu ya maandamano na sehemu tulikofikia. Mange, mlijua hilo kabisa, Watanzania wote kwa ujumla. Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote, wala mimi wala mtu yoyote. Hicho cha kwanza, wametumia mambo ya kitoto. Kitu kingine, hata nyinyi wenyewe ambao mko hapo hapo Tanzania, hapo Tanganyika hapo, kama umepata tatizo kwa mfano, ukasema ukimbilie, yani uende kwenye ubalozi wowote wa hapo Tanganyika, ubalozi wowote.
Na sasa hivi Mange Kimambi ameweza kuzungumza na amesema hatishwi na hawezi rejeshwa hapo nchini Tanzania kwani halitakuwa jambo la busara.
Ukishaingia kule kwenye ubalozi umepokelewa, tayari uko nchi nyingine.
So sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section.
Si polisi, si mahakama, si nini, hawawezi kusema kutoa hata kibali kwamba ingieni kule mkamate kwa nguvu.
Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.
Hapana, umeshaingia, uko nchi nyingine.
Hebu niachie maoni yako kuhusiana na haya yote.
Wale pia wana nini?
Asante sana.